Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare, askofu ambaye ndio mwanzishi wa maono haya ya Mlima wa Moto, aliwahi kusema hivi, mwanaume ni kitu adimu.
Sawa.
Sasa nasikia mnatembea kwenye huo uadimu, yaani watu wanavyosema kwamba vijana Mlima Moto mnatembea kwenye huo kwamba yani mama alisema kusema kwamba yani kijana mwanaume ni mali adimu, hapatikani bidhaa adimu.
Najazimzia kidogo.
Bado sijamaliza, ni bidhaa adimu, umeelewa? Lakini Panga, mimi kwa kweli ninachokiona sababu kubwa ya vijana kuwepo makanisani ambao hawajaoa vijana, imeonekana nyie ni tatizo, midomo hamuongei, kwa sababu binti hawezi kukufuata.
Eh.
Mimi naona
Sio kweli.
Kuna sababu,
Sio kweli.
Namalizia, jamani, hiyo
sababu ipo.
mnabaki mnaumia moyoni, mabinti wanaolewa.
Au ngoja aseme Panga kwa nini
Karibu.
jamani, kwa kusema kweli, hakuna kijana ambaye hataki kuwa na mke, hakuna binti ambaye hataki kuolewa.
Ndio, ndio, mnatuchelewesha.
Lakini nini tatizo ni kwamba vijana wengi kanisani, akimwona binti anaangalia kwanza mfukoni, mwenzenu
Sawa.
anaangalia mfukoni hamna kitu, anaogopa. Na cha pili, hata akiwa na hela wengine kumwambia tu, kutoa neno mdomoni, wanaogopa, hawatongozi.
Kwa nini? Panga. Panga.
Ndio maana mitaani wavijana wanaongea tu, akitaka binti akiwa
hiyo sio kweli.
Hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Ndio maana mada yetu kama utakumbuka.
Sio kweli.
Ndio.
Naomba niulizie hapo hapo, sio kweli kwa sababu sio kweli kwamba vijana madomozege wengi wako makanisani.
Karibu, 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 karibu.
Hapana, hata huko mitaani.
Wapo.
Na sio madomozege. Yaani naona ni pointi ambayo, ngoja kwanza, naona ni kitu ambacho hakiko serious sana.
Hekima ya Mungu.
Swala ambalo liko naona serious, yani ambalo mimi naliona, watu wengi wanaokoka kila siku kama alivyosema Jose hapa. Sababu ya mabachela kuwa wengi kanisani, yani ina maana mabachela sisi tunajumlisha wote wa kike na kiume.
Na kiume.
Maana mimi zamani kuongelea, unajua bachela ni mwanaume.
Na tunaposema mabachela tunamaanisha vijana wa kike na wa kiume ambao hawajaolewa.
Vijana.
Japo tunatumia mabachela, maana mwingine anaweza asituelewe.
Gender.
Ya, niende kwa Joseph, yani ina maana afu yani watu wengi wanaokoka kila siku na asilimia kubwa ya uhitaji wa vitu hapa duniani unaanzia sana kwa vijana.
Yeah.
Na ndio maana kuna wimbi kubwa la vijana ambao hawajaoa na kuolewa wako nini kanisani, kwa sababu wao ni watu ambao wa kwanza sana wenye uhitaji katika vitu, katika maisha, yani wana uhitaji sana wa vitu katika maisha yao, ikiwemo kama ndoa, si ndio?
Wanahitaji nini? Wanahitaji nini?
Na ndio maana wengi ukiingia makanisani unakutana na vijana ambao hawaja nini, hawajaoa au kuolewa. Na hii ndio sababu, kwa sababu kijana siku zote ni mhitaji, kwa sababu anaelekea kwenye nini, kwenye mafanikio, tofauti na mtu mzima ambaye tayari ameshafanikisha malengo yake, haijalishi kama aliolewa au hakuolewa, unakuta tayari ameshakuwa na mafanikio au ameshakuwa na mtoto. Kijana anakuwa ni mtu ambaye anaendelea kwenye mafanikio mbalimbali kama ya uchumi, ndoa, kazi, afya, kwenda safari za Ulaya. Kwa hiyo hamasiko kubwa linawakumba sana vijana, na vijana wengi asilimia kubwa bado wanakuwa hawajaingia katika ndoa. Kwa hiyo linapotokea hilo swala ndio linawaleta vijana wengi kanisani, ndio kunakuwa kuna mgongano
Tatizo Mwesa unashindwa kuelewa.
wa watu wengi kuwa katika
Kuna kijana wewe anakupenda anashindwa kusema.
Maana yake kwamba
Hiyo ndo tatizo, hilo ndo tatizo.
Achana tu na hilo, mimi naongelea ile la wingi.
Ujasiri, ujasiri
sasa wewe hapa ulichotakiwa, yani Panga amesema kuna watu ambao hawana ujasiri wa kumwambia mwanamke kwamba anampenda au ampendi.
wa kumwambia binti.
Hii ni sababu ya mafundisho au ile sheria ya kanisa. Sio kwamba ni madogozege.
Wapo
Udomozege unasababishwa na mafundisho tunayopata hapa.
Dhambi.
sheria hiyo mafundisho yanasemaje?
Sheria ya neno kupitia masuala ya kiungu yanakuwa si mambo ya kwenda tu rafurafu kama ilivyokuwa kule mtaani, na hii inasababisha vijana wengi wakawa na miheshima.
Kwani ujasiri, unataka kuniambia?
Yani
Ujasiri upo, lakini wanakuwa sio watu wa kuongea ongea ovyo kama ilivyokuwa kule mtaani.
Unataka sasa amekupenda na anamaanisha.
yani
Kulingana na jinsi mabadiliko tuliopokea, yani kuzaliwa kwetu upya, kunakuwa kuna matata mambo mengi sana.
Karibu Mwalimu Suguru. Mwalimu Suguru.
Kwa hiyo hii inasababisha mtu asiwe mwepesi sana kueleza, anaenda kwa hatua fulani, sio tofauti na kule mtaani ambapo hata kengele ingekuita.
Nikueleze. Kwa hiyo yani ona Mwesa, ina maana anapokuwa anashindwa kutamka na tayari mtu kakupenda, hauoni pia kwamba anatenda dhambi kwa sababu ndani mwake amekosa tu ujasiri wa kumtamkia kwamba bwana binti, ninaomba
bado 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 unajua kwanza
Nakupenda.
uwe mke wangu wa ndoa, au binti mimi kwa, au anaenda kwa mchungaji basi kama ameshindwa kusema, kuna wachungaji.
mimi hapo labda ni nani hapo
Ni sheria ipi ambayo inambana? Kwa sababu kuna wachungaji anaweza akamfuata ili
naomba
Labda yeye anaona atakapoongea haraka, na sidhani kama wote wanashindwa kabisa.
wamsaidie kusema.
Inawezekana mwanzo akawa na uoga alafu baadaye akakwambia. Ni hivi, labda anaona atakapokueleza haraka atakuona kama anakuvunjia nini heshima.
Sasa atachelewa, mwisho ataolewa sana mwingine.
Na labda
Ukiolewa basi sio wa kwake.
Mungu amekuonyesha
Wewe ukienda kuolewa sio.
Vijana wako wengi na wale wengi wametoka mitaani. Kila mtu ana historia ya maisha yake alikotoka.
Ina maana kuna wengine wameumizwa, wanaogopa kabisa kuoa, hawataki kabisa.
Yes, ndo nakuja huko huko, ndo nakuja huko huko kwamba mwingine kakaa huko kayaishi maisha fulani hivi. Alivyoishi yale maisha fulani akaona kama ni maisha masumbufu maishani mwake. Na kashapigika, kashachika, kashakaa hivi na hivi.
Hataki tena ndoa, hataki tena.
Yani amefika mahali amekata tamaa.
Kwa nini sasa?
Yaani kulingana na yale aliyoyapitia. Akawa sasa mimi basi bora nikae kanisani tu nijitumikie, nimwabudu Mungu wangu tu inatosha kwenye maisha yake. Sasa huyu akiwepo ndani ya kanisa, akija mtu mgeni atasema kwamba huyu kanisa kuna vijana wengi.
Hataki eh.
Sasa wakiwepo watu kama 20 wangapi wako wa namna hiyo, wewe ukija hapo utashinda kuona kwamba watu wengi waolewe. Lakini kati ya hao hao kuna wengine ambao bado ni vijana, nao pia wana uhitaji. Ndio maana nikwambia kwamba kwenye ndani ya kanisa mabachela kuna sababu nyingi za kuwa mabachela.
Na
Naomba tu nijazie hapo